Kuna watu ambao mtumishi wa Mungu nabii wetu alifanya maombi kule Zambia na watu wamepokea kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanataka wamshuhudie Mungu kanisa lisikie, amwaibishe pia shetani madhabahuni mwake. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Halo. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na madhabahu ya Nuru ya Rohoni. Halo, unaongea na Patrick. Ni madhabahu ya Nuru ya Rohoni. Mtumishi Beatrice. Tulisikia una ushuhuda. Halo. Tulisikia una ushuhuda.
Halo?
Naam, nakusikiliza. Waumini wanakusikiliza hapa.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Naam, wanakusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa majina naitwa nataka nimshukuru Mungu wangu kwa vitu vyenyewe amenifanyia kwenye maisha yangu
Amen.
kupitia mtumishi wake Mama Beatrice.
Amen.
Hizi siku zote nilikuwa nasali, naenda kanisani, afu sikujua kenyewe Mungu ananihitaji mimi.
Amen.
Na siku nilipewa namba ya mama ili tusali naye, na nimeona nuru ya Mungu iliingia ndani ya maisha yangu mimi. Mimi ndugu zangu, nilikuwa mtu mwenyewe naomba Mungu afu siache vitu vya dunia. Najifanya naenda kanisani, mara narudi tena kwenye vitu vya dunia.
Amen.
Siku niliingia kwenye maombi na mtumishi wa Mungu Mama Beatrice kwenye simu, hatujawahi onana, hatujawahi kutana, tukaongea tu kwenye simu na mama aliomba, na niliona mkono wa Mungu ndani ya maisha yangu,
Amen.
na nimeona mkono wa Mungu ndani ya maisha yangu kwa ukubwa na kwa spidi. Vitu vingi sana vyenyewe vilikuwa vimefungwa na vimefunguka. Nilikuwa navuta sigara kama yani mtu ajielewe, ajitambue. Hiyo ya kwanza hiyo. Siku tuliomba kiu kiliondoka kama sijawahi kuvuta hata sigara. Na namshukuru Mungu sana kwenye hicho cha kwanza. Nilikuwa nimepoteza imani yangu mimi ya kuongea hata na Mungu kwa masaa. Siku tuliomba na mama, imani karudi na kiu cha maombi kikarudi kwa kasi na kwa spidi.
Amen.
Najifanya yani kama nimekaa sijaongea neno la Mungu ndani ya mdomo mwangu, naona kama nimefungwa au nimezibwa kwa sasa hivi.
Amen.
Yani namshukuru Mungu sana. Mungu yupo jamani, na Mungu anafanya vitu vikubwa jamani.
Amen.
Makazi yangu ya mikono yalikuwa yamefungwa, simu ilikuwa imekaa haipigiwe karibia mwaka, simu haipige. Yaani watu wenyewe wanapiga ni wenyewe wanadai, hamna mtu mwenyewe alikuwa anapiga kuhusu kazi. Siku tuliomba na Mama Biti, simu zikaanza kuita, hii inaingia, hii inatoka, hii inaingia, hii inatoka, na yenyewe inaingia ni ya baraka, sio simu tu za kuumiza.
Amen.
Kazi. Ebane, tunakuhitaji, tunataka tufanye kazi na wewe. Na watu wenyewe walikuwa wamenisahau, wananipigia simu kwa sasa hivi.
Amina.
Yaani Mungu anafanya vitu vikubwa. Nyumba yangu ilikuwa ni sehemu ya nyumba ilikuwa ni sehemu ya kwenda tu kulala, haikuwa nyumba tena. Hamna mtu anaelewa rafiki yake, watoto hawaelewe, ukiongea hawakusikii. Siku tuliomba na mama, watoto wananisikia kwa sasa hivi na wanapenda baba yao kwa mapendo mpya.
Amina. Amina.
Mke wangu asikuwa ananisikia mimi nikiongea, yani sauti yangu inakuwa kama ni kisu kenyewe amemweka kwenye roho, yani kama namzingua. Kwa sasa hivi nikiongea ananijibu kwa adabu na ananisikia kenyewe mimi naongea. Siku tuliomba na mama, naaminia mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia kweli, na mama ana kitu cha kuokoa watu, kuwatoa kwenye dhambi na kutoa kwenye lahana.
Amina. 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 Amina.
Mama ana ombi hiyo, na Mungu hivyo alisema anaweza kafuta laana. Mimi nimekiona kupitia Mama Beatrice, laana yote imefutika.
Amina.
Nimekaa na watumishi wa Mungu wengi sana, nimeongea nao watumishi wa Mungu wengi sana, tumeingia kwenye maombi, tumefunga, vitu vyangu havikwenda vizuri, sikuacha kuvuta sigara. Unatoka kwenye maombi unavuta sigara. Siku mimi nilikaa na Mama Beatrice kwenye maombi kwenye lisali moja na nusu, nikaona mwili wangu ikaachiwa kwenye mambo yote ya dunia, mambo yangu yamekuwa vizuri.
Amina. Amina.
Nikiongea na watu, watu wananisikia. Yaani pombe haisogee pafupi na mimi. Yaani nikikutana na mtu mcha pombe naona kama ananizingua. Nikikutana na mtu mwenyewe anavuta sigara naona kama ananizingua.
Amina. Amina.
Yaani nikisikia moshi ya sigara kichwa kinauma.
Amen.
Sijielewe jamani, naona nguvu ipo ndani mwangu na narudi kwa Baba kupitia Mama Beatrice.
Amina.
Tumulinde. Nakuwa natembea najisikia kama mimi ni binadamu sasa.
Amen.
Nilikuwa natembea kama nipo peponi tu, yani natembea kama mimi niko peponi.
Amina.
Kwa sasa hivi najielewa mimi pati.
Amina.
Haleluya. Na kwa sasa hivi najua Mungu anafanya vikubwa kupitia maombi ya Mama Beatrice.
Amen.
Naamini kuna siku zenyewe zinakuja mbele huku, mtaniona hapo kanisani mbele, sio kwenye simu hivi. Wa Mungu wenyewe umefanyika ndani ya maisha yangu.
Amina.
Nashukuru sana na nisalimu wote kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu amebariki, pite vizuri. Najua tuko wote pamoja kiroho, kimwili hatupo pamoja, kiroho najua tuko wote pamoja. Amina, nashukuru sana.
Amina. Amina. Ubarikiwe.